Mayai ambacho ni kipengele muhimu sana ambacho watu wengi kidogo kinawapa shida hapa. Naomba utulivu kidogo kwenye uwekaji wa mayai. Na unahakikisha kwamba kabla ya kuanza kuweka mayai basi oven yako inakuwa imeshapata moto. Ina maana unapoanza kuweka mayai basi oven yako unakuwa umeshaiwasha na kuiseti, ambapo tutaona hapo baadaye. Kwa sasa tunaendelea kipengele cha kuweka mayai. Kwa usahihi kabisa inashauriwa kuweka yai moja moja. Hapa ndipo watu wengi huwa wanakuwa na haraka sana, kwa sababu baking ni lazima uwe na mahaba, lazima uwe na muda wa kufanya vitu vizuri sana. Baking ni tofauti na decoration. Kwa hiyo tunaanza kuweka yai moja baada ya lingine ili mayai yetu yaishe yote kwa spidi ndogo. Tutaenda na spidi namba 2. Naanza kuweka yai la kwanza. Uhitaji haraka kwenye kipengele cha kuweka mayai. Lazima uwe na utulivu na muda pia wa kutosha. Yai la pili nimeweka. Muda huo oven yako inazidi kupata moto taratibu ili itusaidie kupata matokeo mazuri tunapoanza kubeki keki yetu. Mwendelezo ni ule ule, mayai usiwe na haraka, taratibu. Naam, tumeweka mayai moja baada ya jingine mpaka yote yamekamilika kulingana na hesabu zetu. Tumekamilisha kuweka mayai yote. Kifuatacho sasa tunaweka flavor ya vanilla. Tunakuwa na kipimo measuring spoons kwa ajili ya kupimia. Na kwa usahihi zaidi usipime ukisogeza kwenye mashine. Pimia pembeni kabisa, maana inaweza ikamwagika ikawa imekuongezea hesabu ambazo hazipo kwenye recipe. Sasa tumeshaweka mayai yetu vizuri na yamejikoroga kwa spidi ya taratibu ili yasivurugike vibaya. Kwa sasa hapo unaweza ukaona uhalisia wa mkorogo wetu ulivyokuwa umeenda vizuri kabisa. Kituo kinachofuata hapa tunaanza kuandaa baking powder kwa ajili ya kufanya unga wetu sasa ukapate kuumuka hapo ukiwa ndani ya oven. Tafungua baking powder vizuri, nitaweka kwenye mzani na nitapima vile vile.
Ni muhimu sana kufanya vipimo kwa usahihi ili upate matokeo mazuri zaidi. Baada ya kupima baking powder yangu nitaichanganya na ule unga ambao nilipima mwanzoni, kisha nitavichanganya kwa pamoja. Zoezi linalofuata ni uchekechaji wa unga. Hii ni kitu muhimu sana. Lazima uchekeche unga wako zaidi ya mara moja. Kwa tunaanza kuchekecha unga wetu vizuri kabisa. Hii yote ni kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwenye keki yetu. Unga huu umechanganyikana na baking powder na nitauchekecha zaidi ya mara moja. Umuhimu mojawapo wa kuchekecha unga ni kwa ajili ya usalama, kwa sababu mara nyingi unga unapofungua kwenye kiroba, aidha ni uzi, unaweza ukaingia ukajichanganya na unga kipande kidogo cha uzi na usikione, lakini ukichekecha hapo lazima utaona vitu ambavyo havihusiani na keki lazima vitabaki kwenye chekecha hapa juu. Na ndio maana tunashauriwa kuchekecha unga, ni lazima na ni muhimu sana kuchekecha unga. Moja kabisa tunachekecha unga kwa ajili ya usalama kama tulivyosema, na mara pili tunachekecha unga kwa ajili ya kupata mchambuko wa keki yetu. Usipochekecha unga wako, basi keki yako usitegemee ikachambuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchekecha unga. Hata ukiweza zaidi ya mara 5 unaruhusiwa kuchekecha unga. Nimechekecha mara 2 na nadhani inatosha sasa. Ni muda sasa wa kumixi unga wetu pamoja na mkorogo wa mayai sasa. Nitachukua spatula kwa ajili ya kumixi unga kidogo kidogo. Spidi ni ndogo, namba 1. Kisha nitamalizia na unga uliobakia. Nitafanya hivyo kwa spidi ndogo kwa sababu unga hautakiwi kuupiga sana na mashine. Hapo tayari sasa tunakuja kuupiga sana na mkono ili ukae vizuri. Kwa sasa tunaanza kukoroga vizuri unga wetu kwa mkono ili uchanganyike vizuri. Nitachukua muda kufanya hivyo kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi. Nitakoroga hivyo mpaka kuhakikisha unga wangu umechanganyikana vizuri. Hapa mkorogo wangu uko tayari, kama mnavyoweza kuona mkorogo wetu uko tayari vizuri kabisa. Lakini pia kwa sababu hatujapika sumu, tunaruhusiwa kuonja ukiwa bado mbichi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitaonja sasa mkorogo wangu kuona je, ni vanilla kweli au la. Nitachukua kidogo nitaonja. Wow.
Wenyewe usijakosea. Ni muhimu sana kuweka mahaba wakati wa kubeki keki kwa sababu ni kitu ambacho kinaashiria upendo kwa unayempelekea. Kwa hiyo unashauriwa sana unapobeki keki, tenga muda wako mzuri kabisa ukiwa na akili timamu, ukiwa hauna uchovu, ili kupata matokeo mazuri zaidi. Mkorogo wetu uko tayari sasa, tunaandaa sufuria kwa ajili ya kubekia mkorogo wetu. Tini yetu tutakayotumia ni hii ambayo tayari imeshapakwa siagi ndani pamoja na unga, na imepakwa kwa ajili ya kurahisisha keki yetu isije ikanasa pembeni, itupe urahisi wa keki yetu kubanduka vizuri itakapokuwa imeiva. Nitamimina mkorogo wangu wote kwenye tini, kisha nitaweka vizuri uweze kusambaa vizuri kabisa utakapokuwa kwenye oven jikoni, uweze kuumuka vizuri kabisa. Na mkorogo wetu ni huu sasa, umeshakuwa tayari. Tunagonga hivi kwa ajili ya kuondoa ule upepo utakaokuwa ndani ili keki yetu ikitoka isiwe na matobo matobo sana.
Twende jikoni. Twende jikoni.